Lakini mnafahamu kuna baadhi ya maadili yameanza kupotea, yanaanza polepole, na nyinyi jumuiya ya wazazi ipo kwa ajili ya kukemea haya. Huwa mara nyingi mimi ni mshabiki mzuri wa miziki. Kila ninapofungulia miziki, ukitaka kuwaona wanaocheza utupu ni wanawake, wanaume hapana. Kila ukifungulia mziki, wanaume wanacheza wakiwa wamevaa. Sana sana wataacha kifua tu uonekane kama ni six parts au na kadhalika. Lakini wanawake si wote, lakini baadhi yao walio wengi wanaachia viungo vyao. Ninyi kama jumuiya ya wazazi, imefika wakati wa kukemea mambo haya. Tunawafundisha nini watoto wetu? Tunapenda miziki, lakini hiyo ndiyo miziki tu ya kucheza? Je, akicheza vizuri na amevaa nguo hatafurahisha wimbo? Sasa ni jukumu la jumuiya ya wazazi, ndugu zangu, kwa kumtanguliza huyo huyo Mungu wetu, kwa sababu hata Adamu alipofanya dhambi alijikuta akajiona yuko uchi, lakini kwenye muziki hawajioni wako uchi na wanacheza muziki hadharani. Ifike mahali sisi kama Watanzania, bila kujali vyama vyetu, tuyalinde maadili yetu ya Kitanzania.